Mtangazaji wetu wa ishara ni Gideon Mbogo. Waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i amesema kwamba vikosi vya polisi nchini vipo tayari kupambana na magaidi wowote watakaosumbua amani ya nchi. Kwenye mkutano ambao uliwaleta pamoja makamishna wakuu wa kaunti na makamanda wa polisi jijini Mombasa, Matiang'i ameongeza kwamba wote waliohusika na mashambulizi ya hivi majuzi hapa Nairobi watakamatwa. Mwanahabari wetu Tobias Chanji anaripoti.
Ulikuwa mkutano wa kutathmini hatua iliyopigwa na vyombo vya usalama mwaka jana, lakini Waziri Matiang'i akalenga wale wote waliohusika na mashambulizi kwa njia moja au nyingine kuwa hawatasazwa.
We are alert and we remain alert 24/7. We are on duty 24/7 to serve our people, to ensure that our country remains secure and safe. And anyone who bets on attempting to disrupt our peace got some answers last week, and will get many more answers if they try as we go along. In most cases, let us ensure everyone who was involved directly or indirectly is brought to account.
Waziri Matiang'i ameamrisha wanaomiliki bunduki ikiwemo polisi wa ziada kuzisajili silaha zao na kusisitiza ushirikiano baina ya vikosi vyote vya kiusalama.
KPRs and NPRs must be registered too. Everyone who's holding a gun that they were given by us, IG, has got to be registered. So the police commanders in your regions and in your counties, NKPRs or NPRs who are there have to be registered together with the rest of the police officers who are being registered.
Mkutano huo pia ulihudhuriwa na Waziri wa Mawasiliano Joe Mucheru, ambaye sawia na Waziri Matiang'i walisisitiza ushirikiano na vyombo vya habari ili kueneza habari sahihi.
It is policy now as government that we behave and transact as a civilized community. We have no policy of either harassing or mistreating or being uncooperative with the media. We support the media. It's our way of life now in Kenya.
We must be able to ensure that the communication we give is very direct and very deliberate. And it must be clear who the audience is that we're sending and communicating this information to. We need to know where these audience are, what mediums we use to reach this audience.
Japo taarifa kamili haijatolewa kwa vyombo vya habari, Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kukutana na makamanda hao.